Promota wa ngumi za kulipwa Eddie Hearn anadai kwamba kambi ya bondia Tyson Fury inatamani kumuona bondia huyo akipambana na Anthony Joshua mwezi Desemba kwa sababu wanahisi huu ni wakati mzuri kupigana naye, na anakiri kuwa wanaweza kuwa sahihi kwa sababu wanaamini wanataka kumpata Anthony Joshua akiwa dhaifu. Promota Eddie Hearn anasema kwamba kwa sasa Tyson Fury anamotisha kupigana na Anthony Joshua kwani anaamini kwamba Joshua kwa sasa hayuko katika kiwango kizuri. Eddie Hearn anasema kwamba, na hapa namnukuu, tulipokea mkataba Septemba 15 ambapo sasa tunaupitia na kurejea. Kuna mengi ya kuongezwa katika mkataba huo, lakini angalau tuna jambo moja, ni siku za mapema. Tuko tayari kwa pambano hilo, tumeliweka wazi. Ikiwa kila mtu yuko makini, utaona pambano hilo. Hakika mwaka huu hilo ndilo chaguo pekee tulilokuwa nalo kwa kweli. Unajua, wanataka kumpata Anthony Joshua akiwa dhaifu. Wanataka kuhisi kama huu ni wakati mzuri wa kupigana naye. Labda wako sahihi, lakini wamekosea, tutaona. Lakini tukifanyia kazi na Anthony Joshua atatoka Desemba, chochote kinaweza kitokea. Tunaamini ni Tyson Fury, lakini lazima tuone. Pambano hilo limependekezwa kufanyika huko Cardiff mnamo Desemba 3. Linakuja zaidi ya miezi mitatu baada ya Joshua kupigwa na Alexander Usyk huko nchini Saudi Arabia. Wakati huo huo, pambano la mwisho la Tyson Fury lilikuwa ni lile alilomchapa Dillian Whyte, ilikuwa mwezi wa pili. Pambano kati ya Tyson Fury na Alexander Usyk halitaweza kutokea hivi karibuni, kwani Alexander Usyk amesisitiza kwamba anataka kutumia muda wake wa ziada na familia yake baada ya kumpiga Anthony Joshua. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza promoter Eddie Hearn kwamba kambi ya Tyson Fury inatamani kumuona bondia wao akipambana na Anthony Joshua mwezi Desemba kwa sababu wanahisi kuwa huu ni wakati mzuri wa kupigana naye, na kambi hiyo inakiri kuwa wanaweza kuwa sahihi kwa sababu wanamtaka Anthony Joshua akiwa dhaifu? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, lakini pia unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na kwa sasa msikilizaji, tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi au kutu DM katika sehemu ya message katika peji zetu za Facebook au Instagram na Twitter kwa kutuachia mawasiliano yako, nasi tutawasiliana nawe na moja kwa moja tutaweza kukuwekea tangazo lako hapa 1news Tz katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.